Katika mambo ambayo yaleta furaha ndani ya nyumba ni kule mwanamume kumsifu mke wake, bali wanawake waathirika sana na jambo la kuwasifu, mpaka wakati mwingine huenda akauliza uliza ili angalau asikie sifa. Ana waweza kuwa umeingia nyumbani umepika chakula kizuri, wewe una njaa, umeingia tuanza kula. Sasa huwa mara nyingi mtu hujisahau, hasemi chakula ni kizuri ama nini, yuala waulizwa ukionaje chakula, basi ilikuwa ni kama kukwambia basi usifu, ukasema chakula ni kizuri. Na ndio utaona siri ya Mtume sallam kuwa alikuwa hatii aibu chakula. Miongoni mwa sababu, mwanzo ni neema ya Allah, si sawa kuitia dosari neema Allah aliyokupa. Kisha jambo lingine pia, yule mwenzako pale nyumbani amepata tabu, ametumia wakati wake, kuna moto pale, akapika, akakuandalia. Kisha kuna watu bwana wana tabia mbaya nzito, akija tu ndani ya nyumba akionja kule, sasa chakula gani kiwapika? Ah, kumbe ajui mtu amepata, pengine anchomeka pale alipokuwa apika. Sasa hata kama hakikukupendezea, chukua mafunzo ya Mtume ma aaba Rasulullah sallallahu ta'aman qattu. Mtume salama hajawahi kutia aibu chakula qattu, bali alikuwa wakati mwingine ana kipande cha mkate ndani ya nyumba yake, auliza kile atakachokulia nacho mkate wake, aletewa siki alkhal. Khal. Hebu hii siki mwanzo katika sisi leo wailalini mpaka lini we siki? Si bahati tu impita hivi siki. Nani watia siki hapo kwenye chakula chake sahi? Kutia kwenye chakula ndiyo mchuzi huo sasa siki. Mtume sallam aletiwa siki yuala na mkate, sema ni'mal udum alkhal, ni kibora kilioje kile chakulia na mkate siki. Si kwa kuwa ile siki ni nzuri, wakati ule ndio iliyoko. Ashukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia vile. Leo mtu aweza kupikiwa pilau na nini na akaje nyumbani akala hivi kitu kidogo, si nzuri nini, kwa mbali hivi naona kama inkosa sijui kitu gani. Wewe nini baba? Yule mtu aliyeko nyumbani aliyetaabika akafanya yote yale, wamuudhi bwana. Siri ya mwanamke iko kwenye kumsifu tu, msifu basi. Hiyo wanawake si waona tuzungumze, ndio ukweli huo, siri yake kwenye kumsifu. Ukiingia wewe tu ndani ya nyumba, ikiwa yeye amekupambia basi msifu, mashaallah. Mimi nashangaa bwana, niko nje naona kwa ng'ara, kwa mbali, kwa ng'ara wapi? Kumbe giza tu kama kawaida. Tunaona kwa ng'ara kweli kule. Ukiingia masha, kumbe ilikuwa ushajitayarisha vizuri kabisa. Kutafutia nguo nzuri ameivaa, nguo nzuri, pengine labda imeketi kama gunia, lakini wewe sema tu mashaallah, nguo nzuri kabisa hii. Alafu uangalie vile atafurahi mpaka jino la mwisho litaonekana. Kama ulikuwa mpikiwa chai ya rangi kule, itawekwa kando kule kule bila kuambiwa, itafutwe chai ya maziwa uwekewe nini, raha nini, unamsifu. Kuna maneno madogo madogo wewe waweza kuona madogo, lakini yakaleta furaha ndani ya nyumba. Bal innahu sallallahu alaihi wasallam min inayatihi kana ya'rifu hatta mashaa'ira ahlihi. Katika inaya aliyokuwa nao Mtume sallam juu ya wake zake, mpaka alikuwa akijua hisia na hali ya watu wake wa nyumbani, wake zake, akijua hali yao bila wao kusema. Wa huwa dalilun ala qurbihi minhunna, na hii ni dalili ya kuwa alikuwa karibu sana na wake zake. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amwambia Aisha radhiyallahu anha, inni la a'lamu idha kunti anni radiya wa idha kunti anni ghadiba, mimi wewe Aisha nishakutambua na kujua mimi wakati ukiwa uko radhi na mimi, na nakujua ukiwa umenikasirikia. Amma idha kunti anni radiya Ukiwa uko na hali ya kawaida umeniridhia mimi, fa innaki taqulina wa rabbi Muhammadin, ukiapa wasema wa rabbi Muhammadin, na apa kwa Mola mlezi wa Muhammad. Wa idha kunti ghadba, na ukikasirika, qulti la wa rabbi Ibrahim. Amtaji jina lake, ataji Ibrahim, na apa kwa Mola mlezi wa Ibrahim. Amtaji nani? Amtaji Mtume Muhammad sallam. Ay la tadhkur isma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hataji jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha akacheka, amwambia kweli nakimbia hilo jina lako sababu nishaudhika na mwanamke kiasi hichi. Mtume sallam yafahamu kuonyesha namna gani alivyokuwa karibu na wake zake alayhi salatu wassalam.